Murkomen anasema ati jana hakukuwa na maandamano, hiyo ilikuwanga ni terrorism. Murkomen anasema ati hiyo ilikuwanga ni attempted coup. Murkomen anasema hakuna vile anaweza kubali kukaa chini hivi makarao wake wakiangalia nchi ikitaka kuchukuliwa na wakora, alafu yeye awabembeleze. Murkomen anasemaje that jana 400 people waliumia. Of the 400, 300 walikuwanga ni makarao, about 100. Huu ni Murkomen ametumia jina about 100 walikuwanga ni maraia wa kawaida. Murkomen anasemaje that maandamano ya jana kuna makarao wenye waliumia design yenye hawatawahi recover. Aya, Murkomen anasemaje that idea ya jana ilikuwanga tu kuportray Kenya kama nchi yenye kuna lawlessness, ndio maana watu walienda wakachoma police station. Wewe unasikia mazee ngori ni gani? Dagoretti police station kuna guns 5 ziliibiwa. Murkomen anasema that wanazitafuta. Usikii mazee kutaka kubuy airtime ya Airtel ama Telkom ama hata Safaricom from M-Pesa, fanya aje? Tumia hii paybill, alafu account number utaweka ile namba unanunulia, either Airtel, either Telkom ama Safaricom. Tuendelee na hiyo story ya police stations. 88 police cars zilikuwa destroyed. Yani sema that maana ilikuwa ni ya kumaliza nchi. Na Murkomen anasema kama wewe uliingia kwa police station ukachukua uniform ya makarao, amesema anawaona pande ya TikTok na amesema that atawakujia hard. Huu ni yeye ndio mwenye amekuwa anasema hivyo. So sijui mazee nyinyi mkisikia Murkomen Joe akibonga hivi mnasemaje? Although ameambia zile families zenye zilipoteza watu wao. Murkomen leo asubuhi amekuwa maraundi tao, amekuwa anabonga na wanabiashara. Kwanza nimeona mwanabiashara fulani hapo akimwambia duka yake ilivunjwa, alafu Murkomen akamwambia wacha nione vile tutafanya. Murkomen akiaddress the country anasema that mazee hakuna budget yenye parliament imeapprove ya kukuanga ati ukichomekewa ama ukiibiwa, yani hiyo bizi yako ikichomwa ama ukiibiwa during maandamano ati unafaa ulipwe. So Murkomen anasema hiyo maganji hakuna. Although nimesikia akisema ati watatafuta wale, hizi ni story tu, si ndio? Ati watatafuta wale wenye wako wameathirika, wale wenye wako chini kabisa, watafute vile watawasupport. But Murkomen anasema protest zinafaa kukuwa regulated. Murkomen anasema from the next protest inafaa kuna kuwa na mwenye amepanga, anasema tutaanza hapa mpaka hapa, alafu huyo mwenye amepanga maandamano anajibu serikali, anawaambia kama watu watalootiwa, kama watu wataibiwa, nani atawalipa? Now that clearly mazee watu wameenda hasara. Mpaka Murkomen anasema ati ameongea na madam fulani hapo hivyo mwenye anamwambia mpoa wake aligenya miezi 7 zimeisha. Huyu madam ako kwenye malon na anahitaji bado stock tena ya kukuja kuanza kazi yake. So unacheki mazee vile ni ngori. Usikii mazee ni ngori.